Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa Rais William Ruto kwa mara ya kwanza amekutana na rais wa shirika la Ford Foundation. Kumbuka kwamba hili ni shirika ambalo liliweza kulaumiwa vibaya sana wakati wa maandamano ya Gen Z, na taarifa ambazo tumepokea ndani ya BAMBIKA Media 254 ni kwamba Rais William Ruto akiwa taifa la Marekani ameweza kufanya mkutano na wakuu wa shirika hilo la Ford Foundation, na taarifa za kuaminika ni kwamba shirika hilo limejitolea kuweza kulinda demokrasia nchini Kenya, na ambapo wakati wa maandamano ni kwamba Rais William Ruto aliweza kulaumu shirika hilo akisema kwamba Ford Foundation ndio walikuwa wanafadhili maandamano ya Gen Z ya kuweza kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba siku ya leo Ruto na viongozi wengine akiwemo yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi na yule ambaye ni mgombea wa wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, namzungumzia Raila Amolo Odinga, na viongozi wengine wameweza kufanya mkutano na shirika hilo la Ford Foundation, ambapo Rais William Ruto aliweza kulaumu sana shirika hilo akisema kwamba shirika hilo lilikuwa linatoa pesa za kuweza kufadhili maandamano ya Gen Z, ambapo vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano ya kuweza kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Lakini hatujui ni mambo yapi ambayo amepanga, ambapo Rais William Ruto ameweza kufanya mazungumzo na shirika hilo. Je, amepatia onyo shirika hilo ama labda ameomba msaada wa pesa kutoka kwa shirika hilo? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.